Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare. Licha ya jitihada za serikali za kuimarisha miundombinu ya elimu, bado kuna changamoto ya ukosefu wa madarasa kidato cha tatu na cha nne katika skuli ya Kendwa, hali inayopelekea kufuata elimu masafa ya mbali katika kijiji cha Nungwi. Akisoma risala katika hafla ya kuwakabidhi zawadi za kuongeza hamasa ya elimu kwa wanafunzi wa kijiji cha Kendwa mkoa wa Kaskazini A Unguja, ambayo imeandaliwa na Jumuiya ya Maadili na Malezi ya kijiji hicho kwa mashirikiano na hoteli ya Zuri Kendwa, Kasim Idi Kasim amesema wanafunzi wa Kendwa wamekuwa wakikabiliana na changamoto ya kufuata masomo masafa marefu, suala ambalo limekuwa likirejesha nyuma jitihada za ufaulu mzuri katika masomo yao.
Kila penye mafanikio hapakosi changamoto. Jumuiya yetu inakabiliwa na changamoto lukuki, na hizi ni kama zifuatazo. Moja, jumuiya bado haijakuwa na mradi wa kiuchumi wa kuendesha shughuli zake, hivyo inabaki kuwa tegemezi kwa wahisani. Mbili, kuhusu suala la elimu, kuna changamoto kubwa kwa wanafunzi kutokana na kuwepo umbali wa skuli ya sekondari ya Nungwi, jambo ambalo limekuwa ni kikwazo kubwa kwa wanafunzi kiasi ambacho muda wa kupumzisha akili wao bado wako safarini, ambapo wanafunzi wanapata tabu katika magari ya usafiri na pia machofu mengi, usomi mdogo kutokana na ufuatiliaji wa umbali wa skuli. Na tatu, suala la wageni, yani watalii, kuingia kijijini wakiwa na kivazi ambacho kipo kinyume na maadili.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Jumuiya ya Malezi na Maadili Khalid Omar Makame amesema kwa mashirikiano baina ya wazazi na jumuiya imefanikiwa kutatua tatizo la watoto kujishughulisha na shughuli za kitalii na kuwarejesha watoto skuli, pamoja na kuhakikisha watoto wote waliofikia umri wa kusoma wanaandikishwa skuli.
Msingi wa jumuiya ni kuwaletea maendeleo wanakijiji wa Kendwa, hususan katika suala zima la elimu. Hilo ndo suala ambalo tumelipa kipaumbele kwa wanajamii wa Kendwa pamoja na shehia ya Kilindi kwa ujumla. So hilo lilikuwepo, lakini kwa sasa hivi tumeshirikiana vyema jumuiya pamoja na wazazi kuliondosha tatizo hilo. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunashukuru wale watoto kutembea sehemu za fukwe wakati wa shule, wakati wa chuoni hamna. Tunashukuru, tunashirikiana vizuri juu kama sisi jumuiya pamoja na wenzetu wazazi.
Katika kutimiza tamko la Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa wawekezaji wa Zanzibar la kuisaidia jamii katika maeneo ya uwekezaji, meneja wa kampuni ya hoteli ya Zuri ya Kendwa amesema wako tayari kushirikiana katika masuala ya kijamii ili kuweza kuisaidia serikali kupunguza baadhi ya changamoto.
I want to just address the children. It is such a pleasure for us to be involved with the community of Kendwa. At Zuri, we truly believe in education and want to support the village further. Today is a very special day, and we've heard lots of speeches, and thank you for that. But today is about you and your achievements, and it gives us great pleasure.
Naye mwenyekiti wa Baraza la Mji Kaskazini A Unguja, Machano Fadhil Machano, amewataka wanafunzi kuongeza jitihada katika masomo yao.
Sasa niwaombe hapa skuli ya Kilindi, kila wiki moja tutaitembelea. Wanafunzi, nataka nikuombeni sana, mtakuwa ni miongoni mwa watu mtakaoathirika kama mtakosa elimu, kwa viashirio kwamba mzazi wako amekwambia usiende kipindi cha kwanza, maana yake ukifika mwalimu atakupiga. Utakuwa ni miongoni mwa mtu ulioathirika sana. Nikuombeeni kwa Mwenyezi Mungu asikujalieni miongoni mwa watu hao. Mwenyezi Mungu akujalieni nyote mfanikiwe, asitokezee mzee hata mmoja kumrejesha nyuma mtoto wake katika kupata elimu.
Halikadhalika, mnasihi wa masuala ya dini Musa Iman alikuwa na haya ya kusema.
Na mimi nataka niwape zawadi wanafunzi, hususan katika safari yao hii ya kutafuta elimu. Zawadi nawapatia wanafunzi wetu, mimi sio mkoba, ni hii hapa. Hii ndio zawadi ambayo nawapatia wanafunzi. Hichi ni kitabu kimetajwa kuwa ni mwongozo wa cha Mungu, lakini wakati huo ni mwongozo kwa watu, kama ilivyo katika sura ya pili, Sio tu mwongozo wa cha Mungu au Waislamu. Hiki si kitabu kinachofundisha mafunzo ya kiroho tu. Hiki ni kitabu cha kimaendeleo katika kila nafasi ya mwanadamu, kila nyanja yake. Naomba sana wanafunzi, tunapokwenda na harakati zetu za kusoma kitabu hiki kisiwe mbali na macho yetu, kisiwe mbali na akili zetu, kisiwe mbali katika uelewa wetu, kwa sababu hichi sio kitabu tu cha kufundisha ibada, bali ni kitabu kinachofundisha maisha mazima ya mwanadamu. Naomba nitoe mifano ya mafunzo ya kitabu hiki kwa upande wa taaluma, hususan katika mambo ya science. Hichi kitabu kinafundisha mathematics. Kuna hesabu za kujumlisha ndani ya sura ya pili. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema kwamba anapotoa hukumu za wale wanaokwenda haji, wakifanya kosa kule wanatakiwa wafunge siku 3 kule na siku 7 watakaporudi. Qur'ani anasema ikiwa mtakosa hivyo zile sadaka za kutoa kule, fasiyamu thalathati ayamin fil hajji wa sab'atin idha raja'tum tilka asharatun kamila. Hii ni hesabu ya kujumlisha. Wale ambao hawatapata mnyama wa kumchinja kule na wameshafanya kosa fulani hivi, basi na wafunge siku 3 wakiwa haji na waje wafunge siku 7 watakaporudi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya kujumlisha, anasema tilka asharatun kamila, na limekuja msisitizo neno kamila kama taukidi kwamba hiyo haikupungua hata moja wala haikuzidi. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha mathematics pia. Hichi ni kitabu vile vile kinazungumzia masuala ya biology, kinazungumzia masuala ya jinsi alivyoumbwa mwanadamu kule alikotoka kuanzia udongo na jinsi anavyofanyika katika tumbo la mama yake mpaka kuzaliwa kwake. Wakati huo kinazungumzia mpaka uzeeni, jinsi mtu anavyozeeka. Kitabu hichi kinazungumzia Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidhu al-arham wa ma tazdad wa kullu shay'in 'indahu bimiqdar. Allah anajua kila kilicho ndani ya tumbo la mbebaji mimba na jinsi mwendeleo wake unavyokwenda. Na katika suratul Hajj ndio kuna ufafanuzi zaidi. In kuntum fi shakkin mimma min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma min mudghatin. Yani mapito ya mwanadamu katika tumbo la mwanadamu yanaelezewa katika kitabu hichi.
Punje mpaka umkate, kama hukumkata haingii kikangoni. Tangu mwanzo wa kupika, sio wetu utamaduni, waweza mpika kichwa mkia ukawa chini.
Unajua methali wewe?
Methali mimi nazijua sana.
Haya, wema
Maliza wema haupatikani, kama wapatikana angeupata Zembera, kauchukua mmea akaupanda porini na mbolea akamwagia kwa wake umasikini, hatimaye mmea ukakauka majani.
haya, mtungi ukavunjika.
Mtungi ukivunjika nafuu kwa mwenda maji hupata kupumzika.
Inna lillahi. Wewe bwana huna adabu wewe.
Nazo mwalimu,
Hivyo sivyo tulivyosoma.
si methali hizo.
Lakini leo mimi nataka nikwambie, sio siri, hapa shuleni hakuna mwanafunzi mwenye tabia chafu kama za kwako wewe Jafari. Unaitwa handsome, wajiona chifu, kumbe ni mchovu wa akili. Sasa kwa nini usipunguze kiburi ukatafuta kusoma hapa? Na kuuliza kwa nini umechelewa kuja darasani na kichefuchefu na kuona hilo ni jibu zuri?
Sio jibu zuri mwalimu, lakini ndio ilikuwa nauma.
Unauma unaumani, ni matatizo kila siku. Matatizo ya kisha la kwanza unalianzisha, likishapita la mwanzo jipya unalianzisha, ingawa una uwezo lakini unaushusha. Sasa leo ofisini fuzo, lazima nitakufundisha.
Thuwaiba Ali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.